Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Naam, leo tutazungumzia fadhila za kusoma Qur'an, yani ubora wa kusoma Qur'an. Imekuja hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma ani nabii sallallahu alaihi wasallam qal, Ibn al-As amepokea hadithi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema yuqalu li sahibi al-Qur'an, ataambiwa mtu wa Qur'ani siku ya Kiyama, iqra wartaqi, soma Qur'ani uliohifadhi na upande daraja. Waratil kama kunta turatilu fi dunia, na isome kama vile ulivyokuwa ukisoma duniani. Fa inna manzilataka, hakika ya daraja lako, inda akhiri ayatin taqra'uha, liko katika aya mwisho utakayoisoma. Rawahu Abu Daudi wa Tirmidhi wa qala hasanun sahihun. Hadithi hii amepokea Tirmidhi. Ndugu yangu, hadithi hii inatuonyesha wazi kwamba kuna umuhimu wa kuisoma Qur'an na kuhifadhi kwa kiasi kikubwa, kwani kadri utapokuwa umehifadhi zaidi, ndiyo maana yake utakuwa unapata daraja kubwa zaidi kumshinda ambaye amehifadhi kiasi kidogo ama kichache cha Qur'an. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.